Kuku uchumi. Kufikiri ni kazi kama zilivyo kazi nyingine. Ugunduzi wote duniani ni zao lake kufikiri. Mungu alitoa njia kufikiri ili tutatue changamoto. Vijana wengi kuhitimu na ajira zimekuwa ngumu, biashara nyingi kufa. Hizo zote ni changamoto. Dunia kubadilika, kasi imeongezeka, lakini watu bado wanatumia njia za zamani. Lolote gumu kwetu ni jepesi kwake Mungu. Jukumu letu kujifunza kufikiri kama kazi.
Watu wamekosa suluhu ya changamoto zao zinazowakabili, wamebaki kulaumu. Kulaumu sio suluhu, kulalamika sio suluhu, kunung'unika sio suluhu ya changamoto. Mungu alishatoa agizo, Mungu alishatoa agizo, siku ya kufanikiwa furahi, siku ya mabaya fikiri. Kulaumu sio suluhu, kulalamika sio suluhu, kunung'unika sio suluhu ya changamoto.
Changamoto ni kufichwa, kuwa na mafumbo mengi, kukosa majibu na njia za majibu. Nimegundua kufikiri ndiyo njia ya kujiondoa kwenye changamoto. Siri hii imefichwa kwa watu wengi, hatima yake wamebaki kujutia juu ya changamoto zao, wakati hatima zao zinafunuliwa na njia kufikiri, zinafunuliwa na njia kufikiri. Oh, oh.
Watu wamekosa suluhu ya changamoto zao zinazowakabili, wamebaki kulaumu. Kulaumu sio suluhu, kulalamika sio suluhu, kunung'unika sio suluhu ya changamoto. Mungu alishatoa agizo, Mungu alishatoa agizo, siku ya kufanikiwa furahi, siku ya mabaya fikiri. Kulaumu sio suluhu, kulalamika sio suluhu, kunung'unika sio suluhu ya changamoto.
Watu wengi wanakata tamaa kwa sababu ya kukosa mtaji. Mtaji wake kufikiri ni kalamu, karatasi na muda wa utulivu. Ukikubali na kutii, Mungu anakupa wazo na changamoto zinatatulika. Hakuna muujiza katika mafanikio. Mafanikio ni zao la bidii katika maarifa, kufikiri na kazi.